Mpenzi watazamaji wa Kalungwa TV, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.
Bana, usicheze mbali, unga robo wakikutuma mbali we kataa, waambie mimi niko hapa hapa. Hizi ni updates za Kalungwa TV. Mimi naitwa Kababa, nyuma ya kamera yuko Duye Special. Unaweza ukashtuka na kushangaa niko maeneo gani bana? Haya ni maeneo ya kambini, na unapofika huku ni mwendo wa mateka, mikono juu, silaha chini. Kambi ya Nyani ndo tunapoelekea, au sio bwana? Wanangu wa kambi ya Nyani, madancers kutoka Shy Town ndo tunakwenda kupiga nao story mbili tatu. Utakwenda kufahamu kuhusiana na nini ambacho wao wanakifanya zaidi kupitia dansa kama kazi yao. Unajua wako na kiongozi makini though. Tunakwenda short break, tukirejea tunaenda kupiga nao story mob sana. Kupitia Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama @KalungwaTV. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata updates na matukio kama haya hapa. Eh bana, hii ndio ile sauti ambayo mama yako amekukataza kuisikiliza kwenye TV. Bwana, ndo crew ya kambi ya Nyani hapo, unaona venye huwa wanafanya jumba bovu sana. Mjomba ni unyama sana hawa wanyabe wanavyofanya. You never seen before. Na mimi kama kawaida yangu, kazi yangu ni kusogezea vile ambavyo huwezi ukaviona. Bonge moja ya crew ambayo inafanya poa sana hapa mjini Shinyanga, haijawahi kupata upinzani kutoka kwa mtu yoyote. Wewe unajua, mimi naamini. Sasa nakujuza zaidi kuhusiana na wao. Hapo unapomwona katikati ni CEO mwenyewe ambaye ana develop kila kitu kinachopatikana kupitia kambi ya Nyani. Tutapiga nao story nyingi sana, utaweza kuwasikia wapi wameanza, wapi wametoka, nani alipata idea ya kuform kambi ya Nyani, shughuli zao, wanashughulika na nini hasa, wametekaje jimbo la Shinyanga kuliko watu wengine wote, maana tunajua madancers ni wengi sana, lakini kwa nini wao tu kambi ya Nyani ndio wamekuwa wataalamu sana kuliko watu wengine? Mimi naitwa Kababa, nyuma ya kamera yuko Duye Special. Timu nzima ya Kalungwa TV iko hapa. Wewe point ya msingi ni kuhakikisha una bando la kutosha, unaingia zako mjini YouTube, unatusubscribe pale, kisha unabonyeza alama ya kengele. Hii ni yetu sote, unajua. Eh bana, nimekukutanisha na wanangu kama wote, crew nzima ya kambi ya Nyani hapa. Yuko MD hapa, yuko CEO hapa, afu mimi niko mtukati. Nimeshusha lakini mic nimeshindwa kuishusha chini, nitafukuzwa kazi. Eh bana, naungana moja kwa moja na MD mwenyewe ambaye ameform ili group la kambi ya Nyani. Ana mingi ya kutuelezea. Eh bana, MC tunakufahamu kwa design hiyo.
Yeah, of course.
Lakini leo tunakushangaa pia huko na kambi ya Nyani. Kutoka kwenye MC mpaka kusimamia kikundi cha kambi ya Nyani. Kuna nini hapa?
Of course kambi ya Nyani niliikuta. Nimeikuta, lakini sio hii unayoiona sasa hivi. Ilikuwa kambi ya Nyani fulani ambayo kijana wangu hapa alikuwa anaiendesha kipindi hicho kama CEO wa kambi ya Nyani, Bwana Lamek. Mimi nilivyoiona nikasema hapa kuna hela hapa. Si unajua nikaona hii ni fursa. Kwanza itanitangaza, pia itaniletea hela baadaye. Kwa hiyo nikasema vijana lazima niwashike mkono kwa hali na mali. Kwa hiyo from there ndo nikaanza sasa na kambi ya Nyani. Yeah.
Hapo tunazungumzia ilikuwa mwaka gani ambapo wewe sasa ndio umekuja kuishikilia na kuihold kambi ya Nyani kama sasa wewe ndio mkurugenzi wa kuiendesha?
Kambi ya Nyani nimeanza kuiendesha mimi mwaka 2016. Lakini before hapo alikuwa brother hapa. Sasa kwa nini kambi ya Nyani? Huyu ana maelezo ya kutosha.
Nataka sasa niongee na wewe hapo. Wewe MC, nataka nijue namna gani ambavyo ulikutana na hawa vijana na ukawaomba uwasimamie wakakubali, mkaanza kufanya kazi pamoja as team, as crew.
Hawa vijana niliwakuta ukumbini, mimi nikiwa kama MC naliamsha, si unajua dude langu nikiliamsha eh? Yeah. Nikawaona as a brighters, sasa wanacheza music, wanatupiwa 100, 200, wanakula, wanaondoka. Nikasema hii kwa sisi kule kwetu kule mikoa yetu ya Dar Molo, hii ni hela. Nikamwambia vijana no, msiende kucheza tu na kuondoka, kuishia kununuliwa nguo. Nyinyi ni hela, mnaweza mkafanya biashara. Kweli bro, ngasema ngambia basi njoeni muwe chini yangu. Mkiwa chini yangu, yeyote atakayewahitaji, mwenye harusi, mwenye event, mwenye nini, tunaweka pesa mezani. Weke pesa mezani na nyinyi pia muweze kukua kiuchumi.
Na tunaona kambi ya Nyani ambayo hata mimi niliikuta si hii ambayo nimeiona sasa hivi, vijana wana shine lakini pia wanajiingizia mkate wao kila siku.
Yeah.
Nataka kujua vyanzo ambavyo nyinyi mlikuwa mnavitumia hasa katika kujiingizia pesa kuwapatia hawa jamaa, ukiachana na shughuli ama maharusi, lakini kuna hizi shughuli za kiserikali, ilikuwaje mpaka wale jamaa wakawa wanawaamini wanawapa events za kiserikali? Kwa mfano, kuna siku moja nimewakuta wa jamaa kwenye shughuli ya Mwenge na wanaaminika kinyama.
Ilikuwaje wale jamaa mpaka wakawa wanaamini hawa, na tunajua siku hizi wanaza dansa bana, sijui wasanii bwana wauni.
Okay. Swala la kuaminika kwa hao vijana, kabla sijaelezea sana ndugu yangu, hapa kwanza ndo ofisini. Kunaomba tukae kwanza.
Nilikuwa nataka nishangae, mbona kambini hatukai? Mbona hatukai kambini bwana, au ndo nimeletwa kijeshi jeshi zaidi? Bana, sio kesi kwa sababu tuko kambini, hata ningesimama masaa 24 fresh tu. Tunaendelea pale ambapo namna gani ambavyo mlipata kuaminiwa na serikali mkawa mnapewa shughuli kibao tu za manispaa na nini na nini.
Of course kambi hii inapendwa na inaaminika sana na serikali, watu wa aina mbalimbali. Ya sababu ni moja tu, nidhamu. Unajua zamani walikuwa wanasema dancers pengine ni uhuni, dancers ni kucheza tu na kurudi nyumbani, wengine ni vibaka na nini. Lakini hawa nimewafundisha nidhamu. Lazima wawe na heshima kwa kila mmoja, kwa wateja wetu, lakini pia hata mtaani wanakoishi lazima wawe na nidhamu, wajiheshimu. Lakini pia na muonekano wao, kwa maana ya appearance, lazima waonekane wako smart ili waweze kuaminika zaidi kwenye jamii. Kwa hiyo kutokana na nidhamu yao kuwa nzuri, ndio tunaaminika. Mkurugenzi anatuita, mkuu wa mkoa, wakuu mbalimbali, waheshimiwa ngazi ya taifa.
Nilishangaa. Nilishangaa kuna kitu kama hiko.
Kwa hiyo ni siri yetu ni nidhamu tu basi, nidhamu tu.
Nidhamu.
Hata ukipita mtaani wakamwambia nyani, akamwambia wale hawana shida. Yeah.
Tofauti kabisa na makundi mengine ambayo yalishawahi kupita huko nyuma.
Yes. Na hata wanaowaona hawa walikuwa wengi sana. Niliwachuja.
Bana.
Yani hata familia wanaweza kuwa na watoto kama 10 au wangapi. Kuna baadhi unaona wako sawa, wazazi wako sawa. Yani ndio kama kambi ya nyani. Walikuwa wengi, lakini nikachuja nikasema hawa ndio wanaonifaa. Kwa sababu mimi pia ni mtumishi huko mtaani, kwa hiyo lazima walinde pia heshima yangu mimi. Wakiharibu manake mimi pia wameniharibia. Yeah, kwa hiyo lazima wawe na nidhamu. Kwa hiyo nidhamu tu ndio inayowabeba vijana wangu. Ndio maana hata unaona juzi hapa tulikuwa mjengoni huko Dodoma huko Chamwino.
Tunarudi kwa ajili hiyo. Tunarudi kwa ajili hiyo MC Tumaini. Bana, nahamia upande wangu wa kulia nakutana na CEO ambaye huyu jamaa ndo alianza kufomu ili kundi toka enzi hiyo. Bana, kwanza jitambulishe kwa majina alafu nataka uniambie kwa namna gani ambavyo uliweza kukusanya kijana mmoja mmoja ukaamua kuform kambi ya Nyani. Ilikupa ugumu gani katika kuwa select hawa wanaweza kucheza hawa hawawezi?
Ya kwanza nashukuru kwa kunipa maiki. Kwa jina langu naitwa Lameki, kwa jina la kutafutia ugali naitwa McDaddy. McDaddy. Ya nikiongelea kambi ya nyani kama kambi ya nyani, kwanza nakumbuka mbali sana. Na tumetoka mbali, ni historia ndefu. Mpaka kuja kukutana na bosi mkurugenzi Tumaini mpaka sasa hivi tumefika hapa.
Na huko mbali tuanzie kwa mwaka gani?
Jambo la of course. Yaani bana sisi kwanza historia yetu. Unaona mazingira kama haya. Sisi chanzo cha kujiita kambi ya nyani ni kwamba tuko wadogo, maisha yetu kwa ni mtoni kama hivi, tunakuja tunaruka sarakasi, tunakula maembe. Kwa hiyo muziki tumeanza kujifunzia tupo mtoni, mazingira kama ndio chanzo cha kujiita kambi ya nyani. Kwamba ni watoto wa mtoni, yani miti miti sana, asili ya nyani. Ndio chanzo cha kujiita kambi ya nyani. Hivyo hivyo, kwa sababu sisi hapa wote tumesoma shule moja, yani ni majirani, yani tunaishi kama niseme mtaa mmoja sweet yani. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana.
Kwa hiyo kwa ngumu kuform.
Kwa sababu wote tunajuana, ni majirani, tumesoma pamoja, tumekuwa pamoja, hiyo imekuwa rahisi sana kutengeneza kikundi mpaka kuelewana hivi.
Namna ya kuliendesha kwa kipindi kile ambacho mlikuwa mlipwi, na unajua hapa jamaa wanaweza kawa na kwao nini, anatoka labda anaaga anaenda kwenye shughuli sehemu fulani alafu arudi na chochote. Ilikuwa inaleta changamoto gani katika makazi yao ya nyumbani? Jitambulishe afu tuende pamoja.
Bwana, naitwa Bache 47, ni moja wa kundi ya kambi ya nyani.
Kulikuwa changamoto gani mkitoka nyumbani alafu mnarudi hamna kitu, alafu wazazi ile yani songo mbingo,
Ilikuwa changamoto kubwa sana yani. Maana unavyotoka nyumbani unaenda kutafuta riziki, unaaga unaenda kutafuta riziki, alafu riziki yenyewe unaenda kuitafuta inakuwa haipo tena yani. Kwa hiyo changamoto kwa wazazi yani, huyu anatoka anaenda sehemu fulani alafu arudi na kitu fulani. Kwa hiyo yani kile kitu anachokifanya inakuwa hakina umaana tena kwake. Kwa hiyo yani ni changamoto kubwa sana yani.
kitu kinakuwa kina umaana sana kwake. Bana, nahamia upande huku pia na wenyewe wana maswali yao ya kujibu. Wakati unajiunga na kambi ya Nyani, unakumbuka ulikuwa na umri wa miaka mingapi na ilikuwa situation ya namna gani kukutana na huu mchizi hapa?
Kipindi najiunga kambi ya nyani ilikuwa ni muda sana, afu na situation, kwa sababu niliangalia ni mtu ambaye anaweza kunishika mkono na kunifikisha sehemu moja na nyingine, tofauti na makundi mengine. Wewe zamani kuwa makundi uuni sana, yani wauni sana. Sasa ule uuni nikaona sasa nikienda huku ndapotea, lakini nilipokutana na kiongozi wangu McDaddy kaniambia, kijana tulia hapa, ndio sehemu sahihi.
Na mpaka sasa hivi unaona kambi ya Nyani iko juu, yenye nidhamu, mpaka mkubwa anakuja kutushika mkono na kutuendeleza zaidi na zaidi mpaka tunafikia hapa. Na nimesikia kuhusu umesema kule changamoto ilikuwa ni kubwa sana hasa kwa nyumbani. Juu hapa tulivyomaliza shule kama hivi asubuhi mnakuja mazoezini, unarudi nyumbani unafunua masufuria ya chai, unafunua masufuria, umekula wali wa mtoto. Changamoto ilikuwa ni kubwa sana mkubwa. Alafu na ule uuni nini tunafuga rasta nini, lakini kumbe ni muonekano tu, tunatafuta muonekano na nini. Changamoto ilikuwa ni kubwa, watu watuona wauni mtaani hatueleweki, yani mtu yani anakuonaga upo upo tu haupati kazi, lakini sasa hivi Mungu anajalia kuanzia hata Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumapili bosi anakuwepo, riziki inaonekana. Kurudi nyumbani unawachia 5 10, wanasema ah, kweli kuna mtu hapa. Kulingana na sisi wenyewe tumemaliza shule, kwa hiyo tukoepo tupo tu, yani kazi.
Nawafuatilia sana, na moja ya events zenu ambazo huwa mnafanya mara nyingi huwa nakuwepo kuwepo. Jitambulishe kwa majina afu uniambie kwamba mliwezaje kuliteka hili soko la Shinyanga wakaanza kuwapenda nyinyi kuliko makundi mengine yote. Mna kitu gani cha special?
Na kwanza kwa majina naitwa Rashid Ramazani, ila majina yetu ya kutafutia ugali naitwa Chidi Malavu. Tofauti yetu sisi na makundi mengine nadhani naanzia kuanzia kwenye kazi. Wote tunafanya dance, ila mnatakiwa, yani wote mnauza nyanya, ila nataka biashara yako ya nyanya uiboreshe zaidi. Ndio wote mtakuwa mmejipanga, mnauza bei moja, mnauza, ila nataka biashara yako uiboreshe, uwekee manjonjo njonjo, yani we ina njonjo nyingi. Na sisi kwenye kazi yetu tunaiboresha kwa upande wetu, yani mimi naona tunajitahidi sana kufanya vitu vya tofauti na wenzetu. Ndio maana humu sisi ukituona tunacheza sarakasi, tunacheza dance ya kawaida. Unaweza kutukuta tumekaa kama mablaita, ukatukuta huko tumekaa tuna perform na msanii, huku tunafanya show ya bar, yani tunakuwa tupo tofauti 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 na dancer mwingine. Ukimchukua kwenye harusi kumchezesha, hata kwanza kimuonekano anavyocheza ni tofauti kabisa, yani hawezi. Sasa mtu anaona unila, sisi ukitukuta tunafiti hizi dreads kwenye harusi mtu azioni, yani ndio ubunifu wenyewe wa biashara, azioni. Na yani mtu akiwapa kazi mara ya kwanza, akipata kazi mara ya pili, yani hasiti kuwatafuta.
Wala anaona vijana fulani hivi smart.
Yani kwa sababu mmefanya kazi nzuri, anawapenda na nidhamu. Mkifika sehemu ya kazi, nidhamu mnazingatia sana. Nadhani hiyo ndio sababu ya sisi na vikundi vingine yani kuwa tofauti tofauti.
Bana CEO, nimerejea tena kwako kwa kukuuliza kitu kimoja tu. Tunafahamu makundi mengi yanapoanza kuingiza mkate sasa ule mkubwa huwa yanavunjika na kupotea. Nyinyi mmewezaje ku maintain, yani kwamba mnalipwa na bado mko pamoja mpaka leo, hamjawahi mitafaruku, hamjawahi kusikia mmegombana au kuachana? Mna maintain vipi hii situation?
Yeah, of course niseme kwamba kwanza ni kujitambua. Tunajua kwamba tunafanya nini na tunahitaji tufike wapi. Kwamba hii ni kazi yetu sisi na hii ndio inatufanya tunapata riziki, watu tunaaminika. Yaani kazi imetufanya tumejulikana sehemu nyingi tofauti tofauti. Sababu tumeshika mkurugenzi wetu hapo bosi ametupeleka sehemu ambazo mimi binafsi sikuwaza wala sikufikiria nitakuja kufika tena kupitia dance yangu hii. Of course, hiyo unaona ni kujitambua, ni nidhamu, kujitambua, tunaheshimiana, tunajua nini tunakifanya na tunataka tufike wapi.
Lakini hela haina ubaba.
Yeah, of course ni swala la hela, hela kweli ni changamoto sometimes.
Tunatoana roho ya rabi.
Sisi inatukutaga ile mbona inakuwa hivi yani, lakini unajua mkiishi kama family tumekuwa wote tunajuana huyu, yani hapa wote tunajua matatizo yangu. Mimi najua matatizo ya mkurugenzi wangu, ingawa ni amenizia, lakini najua matatizo yake mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunajuana, hata mimi naweza nikapata riziki kwamba basi bosi hii tu ifanye kitu fulani, kufanya kitu fulani, yani hivyo tunajuana. Hiyo inatusaidia sana of course.
Tunarudi kwa mkurugenzi bana. Umenizungumzia na kunigusia kidogo kuhusiana na swala zima la safari yenu ya Dodoma. Hebu niambie kidogo kuhusiana na experience ya Dodoma, mmepataje pataje? Ilikuwaje mzee wangu? Mbona inaonekana kama biashara rahisi lakini sio rahisi kama tunavyofikiria. Ilikuwaje?
E bana, kwanza mimi niliingia kwenye social media muda mrefu kidogo, kwa maana ya Instagram, YouTube, Facebook na Twitter, nipo kule kama MC Tumaini TZ. Na kazi ambazo tunazifanya kwa hapa Shinyanga, wageni waalikwa wanatoka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo kazi inapokuwa nzuri, kama walikuwa watu wa Dodoma wakiwa na shughuli wanatamani, kuna MC tumemwona pale Shinyanga, ndio chance tunapata hivyo. Mwanza ni kama nyumbani pia. Tunaenda Arusha, tushapiga piga sana hawa vijana hawa nikiwa nao. Kwa hiyo hata Dodoma watu waliona kwenye mtandao, kuona na nini, wakafanya booking. Hapa tuna booking mpaka Januari tarehe 5 ya.
We.
Ndio kundi la kwanza kuwa na booking kubwa kama hii. Ah, mambo tushazoea kuona kwa Diamond Platnumz, uongo. Si kweli? Eh bana, inakuwaje hii?
Yeah, ni Mungu mwenyewe tuna the way mtu ulivyojibrandi na nidhamu ambayo unayo na kundi lako jinsi mnavyoliendesha. Yeah. Kwa hiyo hata ya Dodoma ikaja hivyo, nikaondoka na crew nzima. Kwa hiyo nikaondoka na watu wa picha, watu wa video, dancers wangu hawa. Tukaenda Chamwino. Yaani Chamwino vijana kwanza walienjoy. Yaani ukuta wa Ikulu hapa, ukumbi wa CCM uko hapa.
Wow.
Moto uliowaka mzee. Hatari.
Hajawahi kuona. Na kwa sababu sisi tunakuletea vitu huwezi kuviona eh.
Hatari. Hatari. Hatari.
Eh bana. Ah, jamaa wana story mob sana bana. Ushawahi kusikia dancer ametoka Shinyanga anaenda Dom? Sio mchezo, kambi ya nyani wanangu. Eh bana, mwanetu, nataka nikuulize kitu kidogo tu. Kwa nini sisi dancers hatupewi platform kwenye video za wasanii wetu wa hapa mjini Shinyanga?
Kwanza kwa majina naitwa Adebayo Bayo Ali Maarufu, wananiita wa mitindo. Bana, Bayo wa mitindo mwenyewe mtu.
Bayo wa mitindo.
Poa, tuenzetu kwenye swali letu. Kwa nini madancers wa ndani hapa hawapewi platform kushiriki katika video za wasanii wetu hapa ndani?
Kwa sababu wengi hawajajitoa wasanii kama sisi, wango wamejitoa kama sisi jinsi tulivyojitoa sana. Unajua sisi tumejitoa sana. Hata japokuwa tunapoteza hela, tunapoteza nini, haijalishi, maana ndio kitu tulichokichagua, ndio kitu nahisi Mungu alichotuelekezea, na ndio zawadi ya utafutaji kama hivi tuliopewa. Kwa hiyo inabidi tuwe labda nilitupe kwa mkurugenzi mwenyewe, labda tupia kwanza hapo kwanza.
Unamtupia. Baada ya MC Tumaini, mbali na kutupiwa hilo swali, lakini kambi ya nyani imegrow, imekuwa sana, yani imekuwa kubwa sana.
Na
Kwani bado tunaendelea kukaa huku kambini?
of course.
Tunaogopa ujue.
Hii kambi kwanza iko salama. Yaani iko salama kwa sababu tuna bouncer wa kambi.
Eh.
Tunaye Bache 47. Haya mambo haya. Yaani hii ndo kambi yani. Tunaweza tukadandia hapo, tukaenda zetu hata Kigoma huko, tukaenda wapi.
Kiroho safi kabisa.
Kilo safi, yani hii kambi. Kwa maana usafiri fresh.
Kwa hakutakuwa na siku ambayo kambi ya nyani ita move kutoka hapa kwenda labda sehemu nyingine kufanya kazi, yani kufanya mazoezi yake na issue zake huko.
Hiyo ndoto ipo, lakini nataka iwe kama surprise. Sasa hivi hatuwezi kuizungumzia kwanza.
Au tunacheza na uhalisia mkurugenzi. Au tunacheza na uhalisia kambi ya nyani polini.
Kama alivyosema hapo mkurugenzi ambaye nilimuona mwanzo, ambaye nilimkuta, hii kambi ilianzia polini. Kwa hiyo lazima tuheshimu poli. Na hata baadhi ya event zetu tunaambia vijana twende polini. Tunachoma nyama, choma nyama.
Hawaogopi kuja.
Na radio zetu na nini, usafiri tunao, choma nyama na tukirudi mjini hakuna story mjini. Tumeenjoy wenyewe, tunarudi na familia zetu. Umenipata? Lakini
Wakati mmoja na sisi tualikwe ili twenzetu kambini tukapige nyama choma kiroho safi.
mwaliko mtaupata. Mfikishe tu taarifa mkurugenzi Kalungwa, Kalungwa Online TV, Duye na ndugu yetu Kababa, lazima mje, lazima mje. Tapiga party japokuwa ni ya kimya kimya. Unajua?
Poa, tuanze tu kwenye situation nzima ya sanaa kwa mkoa wa Shinyanga. Iko very low, na ndio maana nimewauliza madancers wako kwamba kwa nini wao hawaonekani ama kushiriki katika video za wasanii wa Shinyanga.
Okay. Kwanza, kwa nini hawaonekani kwenye video za wasanii wa Shinyanga? Sababu ni moja tu. Unajua wasanii wetu Shinyanga asilimia kubwa hawako serious. Na dancers walichukuliwa kama watu ambao unaweza ukawachukua ukawafanyisha kazi na kuwaondoa. Unaelewa eh? Wasipate chochote. Lakini mimi toka nimewashikilia watoto nikamwambia no. Wale wanaimba wanatarajia kupata pesa. Lakini nyinyi pia ni source ya wao kupata pesa. Umenipata? Kwa hiyo lazima wawajali nyinyi. Kwa hiyo mtu anayewahitaji kambi ya nyani aweke hela mezani. Hata sio kiwango kile kikubwa sana, lakini waonyeshe tu kwamba tunawahitaji. Hata kama ni shilingi 20,000, 10,000, elfu ngapi, 1,000, elfu ngapi, lakini wameonyesha kweli wanaheshimu hii kambi na wanathamini uwepo hawa vijana. Wakiwalipa kidogo basi wafanye kazi. Lakini toka nimeanza hiyo naona wasanii wengi kama wanatukimbia kimbia, wanakimbia, brother Tumaini, wale utawachukua kweli wale.
Wanakimbia
Lakini wasituogope. Hata mimi nimetumia gharama kubwa hawa vijana mpaka kufika hapa.
kwa brand.
Ya kubrandi kitu fulani inahitaji gharama kubwa sana. Yaani sio issue tu ya kusema tu mimi fulani fulani, no. Branding bro inahitaji hela. Inahitaji capital ya kutosha. Na ukishaji brand ukifika level fulani kuna changamoto pia ya ku maintain. Naelewa eh?
Maana kufika namba moja sio kazi, kazi ku maintain.
Yes, ku maintain, kuilinda ile brand yako, kwa sababu kuivunja brand ni siku moja tu, yani pap imeharibika yote. Kuiform upya ni issue.
Kule tunamuona vision ya kambi ya nyani ni nini?
Kwa hiyo hawa vijana nishawaambia hakuna kushusha brand.
Ya nikusema kambi ya nyani kama kambi ya nyani vision yetu kwanza Ni kufahamika Tanzania nzima kwa sasa hivi. Mwisho wa siku tunavuka nje ya Tanzania duniani. Mpaka sasa hivi sisi tunachopigania zaidi ni kufahamika mikoa yote Tanzania. Shida sio kufika tu mjini. Shida naweza nikawa niko hapa hapa lakini kazi yangu inifanya nifahamike Tanzania nzima, sio mpaka niwe mjini.
Bana, tunatumiaje mitandao yetu ya kijamii katika kufikisha kazi yetu kwa wadau wengine huko wasiotuona hapa Shinyanga?
Mitandao inatumika yani kwa ajili ya kusupport kazi zetu. Unajua unapokuwa unarusha kazi zako mtandaoni ndio mwanzo wa kupush kazi yako na sanaa yako ambayo itakao kufanya ufahamike na yani ujulikane yani kila mkoa, baadhi ya sehemu, pia Tanzania kwa ujumla yani.
Bana, kuna dada ashaye kupenda baada ya kuona una dance?
Yani hiyo pia yenyewe ni
Maana tunajua ukishaanza kuonekana kufahamika, yani hivyo vitu ni vipo. Inakuwaje wewe ushawahi kukumbana nayo hiyo situation?
hiyo kweli ni changamoto kubwa sana. Situation unazo nyingi, na hiyo ni moja ya kitu ambacho inaweza ikavunja kundi. Ndio maana umeuliza kwa nini mmeweza kufika mpaka hapa na kwa nini mmeweza kuwa pamoja kwa muda mrefu. Ni kwa sababu ya hivyo. Kwanza tujatanguliza wanawake mbele. Tanguliza.
Bana Chidi, nakuja kwako wewe, nataka nijue kwa siku DM yako inaingiza watu wangapi, watoto wa kike mzee wangu? Tuwe wawazi, tuwe wa kweli. Mimi najua kabisa una Instagram account na kule watu wanakufollow wanafanyaje? DM kwa siku inakutanisha na watoto wa kike wangapi? Na unawajibu wote?
Kuwajibu na wajibu kama wengine, kama mafans wengine wapo wanaopenda kazi kwa ajili ya kusapoti kazi. Ila kuhusiana na kudimiwa kina dada wapo, ila sio kusema ndo wengi kivile, ila wapo, sababu nadhani wanawake wengi huwa wana tabia ya matamanio, yani anatamani nikiwa na Chidi kwa kuwa ni dancer wa Kambi ya Nyani, kwa hasa hapa mkoani, yani labda akiwa na mimi sehemu fulani anajua huyu kuna sehemu nikiwa naye, yani ataniweka mimi nionekane mtu fulani hivi. Kwa hiyo kuhusiana na DM, kwa DM wana DM.
Ili la kwetu sote. Bana, niko na kambi ya Nyani, niko kambini. Kuna hii situation mtaani sasa hivi toka mmeanza labda kupata kamkate kidogo na nini, watu wanaona kama design fulani mnavimba. Hii hamkutani nayo? Nani ananijibu?
Yeah.
Kweli mnavimba au ni brand?
Hapana, sio kweli. Ile nakutana nayo sana, lakini unajua ukiwa msanii kuna time inafika unavyozidi unakuwa, inabidi kidogo kwanza uwe na brand. Sio kila kona unakuwa unaonekana barabara, unakutana na kila mtu. Unajua wengine mpaka tunakutana na watu wengine tunavyojiweka sisi, labda usafiri umeenda mrudi, wengine mtaani wanaanza kukuchungulia, ah, huyu dogo na yeye siku hizo unajiona umeshakuwa sijui nini, yani wanaanza kukutegea ile chuki. Tofauti na zamani tulikuwa tunaishi mara ya kwanza, lakini maisha yanabadilika, unajua mimi naenda nakuwa afu nakuwa brand, kwa lazima niishi kibrand.
Lazima aishi kibrand wewe, usimwambie anavimba kijana wa watu. Bana mkurugenzi, narudi kwako tena kidogo.
Naam. Yeah.
Naona kambi ya Nyani wote ni wanaume. Tunapanga kuleta watoto wa kike. Na ni lini?
Watoto wa kike tunawahitaji, japokuwa kidogo kuna changamoto kwa sababu kuna baadhi ya safari hawaziwezi. Si unajua watoto wa kike safari zingine hawaziwezi, lakini muda mwingine mazingira yetu ya mazoezi kama unavyoona. Unajua hii ofisi ipo hapa mjini lakini hamna mtu anayeijua. Alafu ni katikati ya mji. Si unaelewa eh?
Mimi nimeshangaa na leo kungasema huku naenda kufanywaje mimi?
Ya, tuko chini ya mti hapa kama unavyoona mzee. Hapa ni ofisini. Umenipata mzee? Lakini siku moja tutakuwa na jengo letu. Utaona watoto wa kike wapo. Lakini mtu akituhitaji na watoto wa kike tunao. Tunao. Yaani hii ni pure lakini tunao. Tunao zaidi ya 10, yani wapo. Hata vijana wengine wa kiume wapo. Lakini pure Kambi ya Nyani ndio hii unayoiona hapa. Lakini pia tuna mtu wetu, director wetu kwa ajili ya picha, video nini, tunapoenda sehemu yoyote ile anafanya kama mlisho kitabu. Mlisho kitabu.
MC Tumaini, hatuna plan ya kutengeneza academy kwa ajili ya kuinua vijana wengine wadogo wadogo kucheza ili kujiunga na kambi ya Nyani au kukuza tu talent yake na kwenda nayo huko talanta yake akafanya nayo maisha mengine?
Umegusa malengo yangu. Yaani umegusa. Sikutaka kuzungumzia lakini
Inabidi uliseme. Kuna vijana wengi mtaani kule wanataka platform kama hizi lakini hawajui wapi wanapata.
ya kwa sasa hivi hapana, kwanza kwa sababu mazingira yetu haya sisi tumeyazoea wenyewe, wasije wakajua mambo yetu. Lakini kuna sehemu tunaendelea kujenga, Mungu akitusaidia, kaholi kadogo tu, kaholi kadogo hapa mjini. Sasa hapo tutaka introduce na nafikiri Kalungwa TV mtakuwepo hiyo siku ya uzinduzi. Tutazindua, hatusemi lini, lakini tutawapa tu mwaliko. Hapo sasa tutakaribisha vijana wa aina mbalimbali, jinsia zote.
Na hawa vijana wangu ndo watakuwa walimu. Sababu wao wamesha qualify tayari, kama piga show na Harmonize, piga show na kina Mario, sio watu gani, wasanii wakubwa washafanya nao show wote. Level yao hawa ni ya kitaifa sasa hivi. Sio level ya kimkoa wala kiwilaya, level yao ni ya kitaifa. Kwa hiyo nikishakamilisha hiyo kitu, hawa wanakuwa walimu. Kama unavyoona THT da, kuna sisi tutakuwa na cha kwetu hapa. Tutawapa jina rasmi sasa ya hiyo kituo. Kwa hapo sasa watu wote watakuja. Sasa hapo sasa nikisema mimi ni mkurugenzi wa jambo fulani, mzee. Na swala kuvimba vijana wangu hawavimbi.
Kumbe wavimbi hapa.
Kijana anayevimba.
Unajua kwa nini nakuuliza MC Tumaini? Nimewauliza kwa sababu nazisikia. Nazisikia huko mtaani. Bwana kambi ya nyani bwana ringa.
Unajua siku zote ukipanga nyumba ukila vizuri unasema jamaa ana hela anakula vizuri. Kumbe hamna, ni kawaida yako tu kula, unajua eh? Kwa hiyo hawa vijana smartness ni kawaida yao. Kwa hiyo kama unaona vijana wetu wako smart, unajua wako smart. Kwa hiyo kwa usmart wao na jinsi wanavyoonekana nadhifu hivi, mtu mwingine wa nje akiwaona wanahisi pengine wanavimba. Kumbe hapana, ni utamaduni wetu. Kuna muda mtu anakusalimia pengine haujamuona kwa bahati mbaya tu, baadaye akwambia mwanangu siku hizi unalinga bwana, kwa vile kambi ya nyani si nini. Ambia hapana ndugu yangu, ndio hivyo.
Wanakutana nazo sana.
Wanakutana nazo. Kwa hiyo kutokana na hilo nikamwambia vijana mjifiche, tukutane kazini. Msionekane sana mjini mtachuja. Wanakaa kambini huko kama unavyoona kwenye poli letu ile, wanajichimbia polini. Yeah.
Tugawane mkate kidogo. Ama jamaa inabidi wavae.
Yeah.
Inabidi wang'ae, washine na nini kwenye show, kwenye video zao wanazoshoot.
Sahihi.
Tunampa nani mkate kwa ajili ya kuwavalisha jamaa? Mamodo, ma stylish.
Kwenye mkate mimi bwana
Nani anawavalisha?
mimi huwa napenda niseme tu vijana hao wawe huru kuvaa popote. Lakini tuna fundi wetu sasa hivi anaitwa Chopa. Elewa Chopa.
Na huko ndo nilikuwa nataka niende kwamba tunawapaje mkate wetu wengine, sio sisi tu.
Kuna huyo Chopa, yani Chopa au Nuru. Sasa hivi ndo anatuvalisha huyo dada. Ukimuona na jina lake vitu viwili tofauti. Yani Chopa Chopa kweli. Elewa eh? Yani Chopa Chopa kweli ndo anatuvalisha sasa hivi. Ya dada mmoja hivi ni binti mdogo tu, binti mdogo ana ofisi yake. Ndio hivyo. Ya naomba niwavalishe, ambia basi hamna shida. Ya anatuvalisha tu basi. Ya.
Noma. E bana, ilikuwa ni kambi ya nyani, yani mikate, platform nini, kila kitu kinapatikana maeneo haya. Usiogope. Hapa ni kambini wewe. Unataka kambini paonekane kama tuko wapi? Ndio maana kuna misitu na kila kitu. Namvuta photographer huyu, videographer, wewe hebu njoo tuongee mshikaji wangu. Mimi najua kabisa wewe umepiga mambo mengi sana alafu hujatarajia. Njoo tuongee mshikaji wangu. E bana, huyu hapa sasa ni videographer wa kambi ya nyani. Mzee, unaitwa nani na utuambie wewe kama videographer ni manufaa gani ambayo wewe unayapata kupitia kazi yako ya videographer?
Kwa majina naitwa Mrisho Kitabu, ni official photographer wa MC Tumaini, pia kambi ya Nyani kwa ujumla. Na nikizungumzia mafanikio ni mengi, mengine hatuwezi kuyamention pia, lakini najivunia kuwa katika timu hii kiufupi sana.
Amekuaminije huyu jamaa akakupa kazi?
Of course ni kazi.
Kuaminije?
Yaani uaminifu unatokana na kazi, yaani kazi nzuri ndio imani inakuwepo pia.
Zamani mafotografa walikuwa hawapo kabisa wala hawakuwa na thamani hiyo. Sasa hivi wanakuwa na thamani sana. Unaizungumziaje?
Mimi na imani ni kujitambua, kujiheshimu na malengo yako ya baadaye.
Vision yako ni?
Vision yangu mpaka sasa hivi ni kubwa sana, lakini tukizungumzia baadaye ni zaidi ya hii.
Bana, kambi ya nyani imetimia kila pande yani. Videographer yupo, photographer yupo, MC Tumaini ndo mwenyewe manager ndo mkurugenzi ndo huyo kila kitu. Usije ukajiuliza tuko kichakani, hapana. Huku ndo kambi ya nyani ambapo tunapatikana. Sisi si kambi ya nyani bwana. Na huku ndipo sisi tunaishi. Nyingi zaidi unazipata kupitia YouTube channel yetu @KalungwaTV. Usisahau tu kutusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata updates na matukio yote ambayo tutakuwa tunakusogezea. Instagram, Facebook, Twitter tunafahamika kama @KalungwaTV. E bana, mimi nafunga. Nataka niongee na MC Tumaini mara ya mwisho awaambie Watanzania wale pale kwamba vipi nyani. E bana, Watanzania unawaambia nini kuhusiana na kambi ya nyani?
Mimi niseme tu waendelee kutupenda, waendelee kutupa kazi, waendelee kutuamini, hatutawaangusha. Kwenye upande wa burudani tumejipanga vizuri.
Bana, huku sisi ndo kwetu, ndo chimbo letu sisi kambi ya Nyani tunakopatikana. Usizanie tuko polini, hapana. Ukija huku ni mwendo wa mateka, mikono juu, silaha chini. Mimi kama mimi ni mbishi sana, ndo maana mic sijashusha chini, nimeongea nao kama wote, hawajanifanya chochote. Bana MC Tumaini, neno la mwisho kwa Wanashinyanga, kwa Watanzania, wanawapataje kambi ya Nyani?
Bana, kwanza waendelee kutuamini, wasisite kutupa kazi. Wanatupataje? Wakiingia Instagram au YouTube MC Tumaini TZ, ya utatupata, au Kambi ya Nyani Instagram, lakini pia MK Studio kwa maana ya Mrisho Kitabu kule Instagram. Lakini tunawaomba tuendelee kutupenda kwa sababu mimi pia nimesababisha ajira fulani kwa vijana hawa wachache, lakini na imani baadaye nitasababisha ajira kwa vijana wengi zaidi. Kwa hiyo pia naomba support kwa wadau wa Tanzania, tuendelee kuwalea vijana wetu ili waache mambo mabaya, tukae kwenye mstari wapate mkate wao kila siku.
Bana, shukrani sana.
Poa poa.
Shukrani za kipekee na za dhati ziende kwao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuwaamini vijana wa kambi ya Nyani. Hata sisi pia muendelee kutuamini kwa sababu tunafanya poa. Bana, mimi naitwa Kababa, nyuma ya kamera yuko Due Special. Hii hapa ni Kalungwa TV. Kutupata zaidi ni kwenye YouTube channel yetu @KalungwaTV. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata hizi zote zinazopatikana kutokea hapa, au sio? Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama @KalungwaTV. Mtoto aliyechapwa na jirani babake amekasirika. Bana wazee.
Kambi ya nyani twende, kambi ya nyani twende, kambi ya nyani twende, kambi ya nyani twende. Twende kambi, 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 twende kambi.
Sababu mpaka nilikuwa natamani tufanye nao jambo, lakini kutanaga hamna platform ya kufanya.
Sisi ndo kambi, sio kambi ya fisi, ni kambi ya nyani.
Alafu hata kuna siku moja alikuja kwenye uzinduzi mmoja pale wa ya dogo moja anaitwa Ngwezi.
Ifike mikoa ni kambi ya nyani. Wanangu ni ng'ombe na kula majani. Mizuka ikipanda nafanya fujo polisi.
Ilikuwa piano sijui kata usiku sana Kaja dogo zangu.
Sina budi na kesi na maana ya keshi. Na maanisha kudensi. Kingarero, kambi ya nyani, tunacheza kingarero.
Nikamwambia yani nitatamani niongee kitu na wewe mzee, lakini sina sasa cha kuongelea. Ingefanya kitu tunaongea.
Kingarero, kambi ya nyani, tunacheza kingarero.
Sasa utaja na Tumaini.
Ngarero twende ngarero, ngarero twende ngarero, ngarero twende ngarero, ngarero twende ngarero.
Yes. Mmoja mzuri.
Sugua gaga twende, sugua sugua gaga twende, sugua gaga twende, sugua sugua gaga twende. Wana mmelalaje, mmeamkaje, mnatakaje? Timu wa vumbi wana, timu wa vumbi wana, timu wa vumbi wana, timu wa vumbi wana. Yani tunafeka majana na vimba kisa pifanki majani. Kambi ya nyana tutaki matani. Juni 13 kuna pimbi fulani. Kambi ya nyani twende, kambi ya nyani twende, kambi ya nyani twende, kambi ya nyani twende. Twende kambi, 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 twende kambi. Kingarero kambi ya nyani tunacheza kingarero. Ngarero twende ngarero, ngarero twende ngarero, ngarero twende ngarero, ngarero twende ngarero. Sugua gaga twende, sugua sugua gaga twende, sugua gaga twende, sugua sugua gaga twende.
Mpenzi watazamaji wa Kalungwa TV, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.